Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Male Shaban. I'm speaking from Dar es Salaam, Tanzania. Actually from the district called Kigamboni, from this beautiful mosque called Masjid Firdaus. Actually at 6 p.m. at the Salat al-Maghrib, few hours from now, we are going to have Salat al-Ghaib for Sheikh Turkish scholar Muhammad Fethullah Gulen. Actually, we are remembering this person because he did a good job to the Muslim from this part of the world, Africa. And we know that he did a lot all over the world, America, Asia, and other parts of the world. Actually, we are trying to remember this person because he built number of schools, number of the houses for Yatima. He built a number of hospitals. So we remember this person, and we still need the people like Muhammad Fethullah Gulen. Inshallah, min al-aminin, Allah subhanahu wa ta'ala will bring other people the same like him. So my dear friends, my dear brothers from US, from Europe, from Asia, and other parts of the world, particularly Africa and Tanzania, please guys, join us to make dua for this sheikh who is the great person for us and for you as well. Thank you very much. At that time, we are going to be live from this mosque. Asante.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah.
Allama Sheikh Mohammed Fethullah Gulen. Sheikh Mohammed Gullen katika uwanja, katika ulimwengu wa Kiislamu ni mtu maarufu katika vyombo vya habari. Kama mtu yuko kwenye media, basi jina hili huwa halichukui muda mrefu, utasikia kwenye dunia, kwenye vyombo vya habari ikielezwa Mohammed Gullen. Huyu ni mwanazuoni, amefanya kazi kubwa sana katika maisha yake. Ningependa msiondoke, maana hii tabia yetu ya kuondoka ndio inatufanya siku zote tunakuwa tuko nyuma. Mmeona kuna dua inatafanyika, basi mtu akitaka kuondoka ombe ruhusa, lakini sio atoke. Tuwe na nidhamu kidogo. Kwa hivyo bana ametawafu jana tarehe 20 amefariki jana, ilikuwa tarehe gani jana? Na amezaliwa tarehe 27 1941. Kwa shughuli yetu ya kwanza hapa itafanyika, tutaswali salatul ghaib kama tunavyoswali nyingine. Salatul ghaib inafahamika, Baada hapo tutamweleza kwa sababu tuko moja live mubashara YouTube, tutamweleza kiasi, lakini baada ya hapo, baada ya kumweleza mimi, shekhe hapa atamueleza wasifa wake kwa mukhtasar, na baada hapo tutamwombea dua. Na kwa maelezo ya shekhe aliomba kwamba atakapofariki aombewe dua, na baada ya hapo tutoa sadaka kidogo, tutakuwa tumemaliza. Tunalifanya hili wenzetu kiasi fulani na wao waone na sisi tumeshiriki. Anapofariki mwanazuoni, elimu inakuwa imeondoka. Kazi aliyoifanya ni kubwa. Alikuwa akitafutwa nchini mwake, lakini akatoka nchini mwake akenda katika miji mingine gharbi, na hizo nchi za Ulaya zokuwa amekwenda amefanya kazi. Maana bwana huyu ameandika vitabu, amejenga misikiti, na sisi ni moja katika watu kwa wanapata neema. Maanake Afrika Mashariki na kadhalika, hizi nyama mko kiziona wakati wa manasikul haji, wakati wa hija, basi wao ndio walikuwa wanaita, na yeye ndio amiri umma. Kwa hivyo nisichukue muda mrefu, tushirikiane kama ada yetu. Na mimi nimefurahi kama kiongozi kuona watu tumewaambia mjaondoka, basi tunaswali salatu al-ghaib. Tukimaliza salatu al-ghaib nitamweleza kwa ufupi, lakini naye nadhani ataelezwa katika wiki hizi, nadhani kwa vyombo vya habari, kwa sababu anapoondoka mtu kama huyu, ukimsikiza kwenye idhaa ya Ujerumani ataelezwa katika ile meza duara, wanaweza kumweka kumchambua, kwa sababu ni mwanazuoni, kaacha alama. Umeacha alama gani? Kaacha alama, maana yake kaacha alama, kaacha misikiti, kaacha madarisi ya ilmu, kaacha watu wamesoma. Kwa hivyo nadhani ataelezwa. Kwa Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake na sisi atufishe vifo vya sawa sawa. Naam, salatul ghaib. Jamaa, tusimame kwa kuswali. Jajaa kule mwishoni jamani, taswalisha vipi kwa kule basi mwishoni? Nafasi iko wazi kule. Ala. Subhanallah. Jamani, nafasi iko wapi vipi jamani? Tunakuwa legevu kiasi hichi? Nafasi iko wazi, siwezi kuswalisha mimi hivi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahumma salli ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Muhammad ala Ibrahim Hamidun Majid. Allahu Akbar. Allahumma salli ala Allahu Akbar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam. Nasimama. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qabada nabha wa minhum man yantadhir wa ma badalu tabdila. Katika maisha haya ya mpito ambao mwanadamu anaishi kutokana na ikhtiyari la na kutokana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ametuwekea namna kutumia hii fursa ndogo. Na katika hii fursa ndogo ambayo mwanadamu anaitumia, faminhum dhalimu li nafsi, kuna ambaye ni dhalim nafsihi, maana yake anaidhulumu nafsi yake, kapewa muda kuitumia duniani, anafanya mambo ambayo sio katika malengo. Huyu dhalama nafsahu, anaishi katika ulimwengu, akiondoka ulimwenguni anaambiwa wewe la dunia wala akhira. Mungu atuepushe katika hilo.
Amin.
Lakini kuna ingine muqtasid, ambaye ana wema na ubaya, na huyu naye hayuko salama, maana yake itategemea ile mizani yake amama Allah, amama Rabbi, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Sasa na hii nayo si mzuri kwamba unachukua huku na huku, lakini kuna yule sabiqul khairat, wenye kwenda mbio katika khairat. Sasa Mwenyezi Mungu anafahamu zaidi kuhusiana na Sheikh Mohammed Gullen, lakini twasema ni huyu katika ambaye alikuwa sabiqul khairat. Nini maana yake nini katika alalam hadha, alalam alladhi naishu fi shahida ala dhalika, ulimwengu umeshuhudia katika hii, kwa sababu bana masjida, amejenga misikiti, amejenga madaris elimu, lakini wakati wa dhibaha, wakati wa hiji al-udhiya, ilikuwa taasisi yake inafanya kazi mpaka huko kwetu Afrika, watu wanasaidiwa. Kwa hiyo katika hili linakujifunza watu, kwa mwanadamu unapopewa fursa katika ulimwengu usiwe mwenye kushangaa. Yeye amezaliwa akiwa na umri wa kawaida, lakini katika ule umri wake kautumia vizuri. Ameacha nini? Madha taraka fi hadha alalam. Maana hata atakiulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu atasema nimeacha hiki, nimeacha hiki. Sasa wewe unapoondoka umeacha nini? Umeacha athari nyingine katika ulimwengu huu. Lakini huyu tunashuhudia, Mwenyezi Mungu amsamehe, kuna vitu ambavyo huwezi kuvipinga. Lakini hii amali dawa, madha faala min ghair baladi, kaifanya nje ya kwao. Sitaki niingie katika al-umuri siyasi, lakini huyu kafanya mambo nje ya kwao, kafanya kwenye ile miji ya kikafiri, kwao alikuwa hakupata fursa. Na hii inatufundisha nini? Dawa unaweza ukaifanya kwenye mazingira yote, hata kwenu kwamba umefukuzwa, basi unaweza kufanya dawa. Na huyu kaenda kufanya kazi katika dawa. Leo Waturuki wameikamata nchi kadha ikiwepo Ujerumani. Leo Wajerumani wanafaidika na uwepo wa Waturuki na wanafanya na kuwepo kwao hao Waturuki katika nchi za Ujerumani na sehemu nyingine, hawapotezi athari zao, hawapotezi dini yao. Kuna watu wengine wakitoka Afrika wakienda miji ya watu basi huacha dini yao, lakini Waturuki wa asilimia kubwa katika miji yao wanapotoka kule wanabaki na culture yao na ule Uislamu wao. Kwa hivyo kubwa zaidi tumuombe dua Mwenyezi Mungu ampe taufiki mzee huyu na amsamehe, lakini na vile vile tujifunze Kwamba na sisi tunapa umri, na hasa vijana katika umri wenu, msiupoteze katika mambo ambayo hayana maana. Maana yake katika hii maisha toka vile vile Mungu ameweka katika maisha kuna wale ambao wana umri ambao umri mkubwa, wa minkum man yuraddu ila ardha lil umr likay la ya'lam min ba'di ilmin shay'a. Lakini kuna wale ambao wamepewa umri mdogo mdogo kabisa, anaondoka katika ulimwengu. Sasa yule ambaye kavuka zaidi ya 50 na 60, basi huu ni muda wa dakika zimejeruhi, azitumie kwa kuomba msamaha kwa Mola wake. Kwa hiyo na huyu mzee alikuwa ashasoma alama za nyakati, pamoja na kwamba alikuwa akiwindwa maeneo tofauti na akisemwa vibaya, lakini kadiri akisemwa vibaya ilikuwa ile kufanywa kwa ubaya, kuambiwa ni mbaya, lakini ikawa ilikuwa kinyume chake, aksu dhalika. Yeye maanake ni sawa sawa, anasema Muislamu ni kama mti wenye embe, ni mwembe, ukiugonga mwembe ukiupopoa na kutendemshia nini embe. Sasa na wewe ukipigwa na watu wakikutukana wakakudharau, usijibizana nao matusi, wape mema. Kwa hivyo na yeye amemtukana amemdharau, lakini kawachia neema na tayari na sadaka jaria. Mwenyezi Mungu ampe taufiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Sheikh Bale ataendelea naye kumweleza saini nafasi yake, kwa sababu yeye alikuwa kwenye hii taasisi ya Waturuki, kwa hivyo yeye alam minni aifahamu zaidi. Basi pale atafadhali mashkura, mueleze mzee huyu na mueleze taasisi zake zinafanya vipi, na sisi kwa nafasi yake tumwombea dua na watusamehe kwa mapungufu ambayo labda lisani itakuwa imepita kinyume. Wassalamu alaikum wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, mimi siwezi kuongea sana zaidi ya shekhe, lakini kwa sababu watu wanataka kumjua shekhe, kama alivyosema huyu bwana alizaliwa tarehe 27 April mwaka 1941. Huyu alizaliwa kutoka kwenye familia ya Kiislamu, ya Kituruki lakini ya Kiislamu, lakini familia ambayo ikiamini sana kumfundisha mtoto dini, na kwenye hilo walifanikiwa. Nimesahau kidogo, nilikuwa napita kwenye biography yake kusoma. Mama yake na baba yake walikuwa wanaitwa nani, lakini huyu bwana mpaka kufikia mwaka tuseme mwaka 80 hivi alikuwa yeye ni imamu kuanzia ujana wake, tuseme kama nyuma kabla ya mwaka 80 kurudi nyuma huko, kuanzia mwaka 50 na kitu mpaka mwaka 80 alikuwa ni kama imamu wa mji au kadhi wa mji katika moja ya miji ya Kituruki. Lakini Mwenyezi Mungu pamoja na neema ya elimu akamshushia neema ya fursa, akawa huyu bwana ana pesa. Sio tu shekhe, kwa mashehe wote mimi naamini wana hela. Sijawahi kusikia shekhe analanja. Mwenyezi Mungu anajua namna ya kuwapa pesa. Huyu bwana akawa na neema ya pesa. Kwa hiyo tunafundishwa sasa, kwa sababu mimi hapa nimesimama kuonyesha tu kwamba ni kwa namna gani kila neema Mwenyezi Mungu anayotupa tuitumie na tuache athari kama shekhe anavyosema. Sasa ukipita katika kila nyumba, sio mji, kila nyumba ya Uturuki, kila nyumba hakuna mtu ambaye anaweza akasema mimi nimefika form 6 au nimefika form 6. Kama mko wanne basi wawili katika nyinyi wamesoma kwenye pesa ya huyu bwana. Kama tunazungumzia vyuo vikuu ambavyo vile mtu unaenda unasoma full funded, yani kila kitu unafadhiliwa, huyu bwana ni mchango wake yeye, lakini ametoka. Mimi nimeshakwenda South Africa, miji kama Pretoria, Port Elizabeth, kwenda sijui Johannesburg, nimekwenda pale kutembelea kwenye shule ambazo na vyuo ambavyo amevitengeneza. Huyu bwana akatoa pesa yake yeye mwenyewe kuhakikisha kwamba Waislamu lakini na wasiokuwa Waislamu ili wafikie sehemu waweze kupata neema za ulimwengu. Sasa sisi wa Tanzania kidogo tuna historia tofauti na huyu bwana. Rais Mwinyi, Mwenyezi Mungu amrehemu, alikwenda kutembelea Uturuki miaka hiyo.
Alivyoenda kutembelea Uturuki mwaka huu alipata fursa ya kuonana na huyu bwana Sheikh Mohammed Gullen, Fethullah Gullen. Akaonana naye na akakuta Uturuki wanafanya vizuri sana. Na sisi kidogo Waislamu hapa tunaendelea kujitahidi, lakini bado kwenye sekta ya elimu tumeiacha sehemu nyingine, na sisi elimu tumekuwa tuitilii nguvu. Akaona mipango ya kule mizuri, kwa hiyo akaomba Waturuki, lakini akiomba taasisi katika taasisi anazoziongoza huyu shekhe aje atusaidie hapa kutengeneza shule na nini. Sasa shekhe mwenyewe aliahidi kwamba atatengeneza chuo kikubwa kabisa, yani medical university kwa ajili ya kuwatibu watu. Sasa sijajua kama taasisi zake zipo au zinafanyaje, lakini huyu bwana aliahidi kututengenezea hospitali kubwa kabisa, labda katika dunia inaweza ikawa namba 2 au namba 3 kwa ukubwa. Lakini neema ya shule ambazo walizoziingiza hapa, kwa sababu wengi tu, mimi mfano wangu naweza nikasema kwenye moja ya taasisi yake, mimi walinichukua nikiwa shule, walikuwa wanatembea kwenye mashule nikiwa niko sekondari, na nikabahatika katika ile sorting out walivyokuwa wakichagua, na mimi nilibahatika kwenda kufanya kwenye moja ya taasisi. Kwa hiyo ninaona leo hii ukienda Muhimbili hospitali, wala sizungumzi uongo, ukienda Muhimbili hospitali, madaktari wa meno, madaktari wa wanawake wengi sasa hivi Tanzania tunaweza kusema 20% mpaka 25% ya madaktari wetu full funded wamedhaminiwa na shehe kusoma Uturuki. Acha wasomi wengine mbalimbali kama walimu na wengine mainjinia na nini, wengi wamesoma. Baada ya ziara ya Rais Mwinyi kwenda Uturuki, milango ikafunguka. Kabla ya hapo sisi tulikuwa tujui hata wanaotoa sadaka na vitu vingine, lakini shehe kajenga misikiti mingi dunia nzima inaweza ikafika 300. Kwa hiyo tunatakiwa tuangalie kama huyu bwana amejenga shule hata ambapo sio kwa watu wake, sisi wa Afrika au Wahindi au wengine, sisi neema alizotupa Mwenyezi Mungu tunazitumia namna gani? Ndio maana hawezi mtu kama huyu hapa akaondoka alafu watu wakakaa kimya. Tuzungumzie mema yake, lakini mabaya yake sisi hatuyajui. Huyu bwana amekufa, lakini amefia nchini Marekani. Kama shekhe alivyodokeza, hatuna sababu sana sisi ya kwenda kwenye siasa. Lakini huyu bwana amefia Marekani kwa sababu gani? Katika nchi yake alikuwa akilisema jambo hata kama lingekuwa jambo la utani, kwa sababu watu wote kawasomesha yeye. Kwa hiyo watu wote wanamsikiliza yeye kama scholar. Scholar sijui tunasemaje kwa msomi wa Kiislamu anaitwaje? Ulama. Kama vile ulama wa Kiislamu. Kwa hiyo akisema inakuwa kama fatwa. Kwa hiyo kidogo kwenye mambo mengine ya kisiasa na nini inakuwaga kidogo inaleta mtafaruku. Kwa hiyo kwa usalama wake au labda na mali zake ndo akaenda akaishi Marekani na amefia kule. Mji mmoja unaitwa Pennsylvania, kitu kama hicho, ndo amefia kule na nadhani watamzika huko. Kwa hiyo zaidi ya hapo sina, isipokuwa sisi kama Watanzania tuangalie, je, sisi tunafanya nini? Hata umsomeshe mtoto mmoja basi, lakini kuna mtu anaweza akamuona mtoto wa jirani yake, tena Muislamu mwenzake, naye ana uwezo hata kumnunulia shati au kiatu, umnunulie. Kwa hiyo tufanye kitu ambacho baadaye kitaleta athari, kwa sababu huyo unayemnunulia kiatu au shati ndio anaweza akawa imamu wa msikiti au anaweza akawa daktari. Kwa hiyo tuishi kwa kujua wajibu wetu, kwa sababu haya ndio mambo ambayo alitufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zaidi ya haya, nadhani wenyewe wao wako watu ambao wataandaa ile kongamano, na kama litaandaliwa kongamano la kumwelezea shekhe, basi tutafahamishana, tutajuzana. Lakini kweli ameandika, kama shehe anasema, ameandika vitabu vingi kwa mkono wake, ameandika zaidi ya vitabu 50 kwa mkono wake. Kama kutakuwepo na kopi hizo tutakuja kuziona, naweza nikazileta kama nitazipata. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kabla hajaongezea nimekumbuka kitu. Sheikh Abud Maalim alikuwa imamu, nadhani ni mmoja alikuwa katika waliochangia kuwepo, alikuwa ni mhadhiri katika msikiti wa Manyema, Sheikh Abud Maalim.
Naam.
Nadhani hata Sheikh Ali mfahamu. Sheikh Abud Maalim alikuwa ni mmoja katika mtu anayekuwa analetewa scholarship za watu kwenda Uturuki kusoma. Na wasiwasi mkubwa, siwezi kujua huyu rais wa Zanzibar nadhani naye alipata scholarship ya kwenda Uturuki.
Uko sahihi.
Nadhani Sheikh ananiambia ukweli. Kwa hivyo kwenye kumbukumbu yangu ya ujana ilikuwa na sisi twende Uturuki, lakini tulikosa. Kwa hivyo Sheikh Abdul Maalim alikuwa anaitoa scholarship na Watanzania wengi wameondoka. Sasa huyu bwana aliponigusa kidogo nikawa nimekumbuka.
Naam, Rais Mwinyi ni mmoja katika wanafunzi wa Tanzania.
Kwa nitaka niitilie nyama tu hili. Na mzee Mwinyi mwanawe naye kamchukua kampeleka Uturuki, kasoma Uturuki.
Amesoma. Kasoma Uturuki.
Na hapa kwetu tuna kijana kaenda Uturuki.
Right.
Hapa kwetu Cheka. Sina haja kumweleza tu ikawa hasadi. Lakini tunaye kijana hapa kenda Uturuki. Mwenyezi Mungu atupe tawfiki. Nitaka liongezee zaidi basi inshallah.
Amin. Basi, assalamu alaikum.
Sasa baada ya hapo kwa mtiririko wetu tunasoma, umesema ametaka
Ya, shekhe aliomba wakati anapata ufahamu, lakini yuko katika siku za mwisho, aliomba Waislamu watakaowiwa, yani watakaopenda wamsomee Ikhlas 11, akasema na Suratul Fatiha moja, ndivyo
Kul huwallahu. Basi inshallah tunaisoma hizo 11, Mwenyezi Mungu azipeleke hizo, na hayo ndio maelezo yake.
Endelea kurekodi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wasallam. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi adh-dhalimin. Allahumma ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ya Allah, tunakuomba kwa uwezo wako, nguvu yako na kadari yako na hisani yako, msamehe mja wako huyu Muhammad. Msamehe Mwenyezi Mungu na umweke makazi mazuri, msamehe makosa yake, jalie matendo yake ndio mazuri, jalie taasisi yake iendelee, jalie aliyofanya khalisa lillah, jalie kuondoka kwake isiwe ni mgongano kwa watu wake, jalie kuondoka kwake wapatikane wenye nguvu kama watu wengine, jalie kuondoka kwake wapatikane wenye nguvu kusimamia zaidi, jalie katika miji yetu hii ya Afrika na sehemu nyingine wapatikane watu wenye nguvu wenye kusimama, wasizuie na vikwazo vya kila aina. Innaka la samiu dua. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Walhamdulillahi rabbil alamin.
Jazakallahu khairan.
Inshallah. Basi inshallah tumemaliza. Kuna sadaka
Sheikh,
kuna sadaka kidogo,
kuna sadaka,
kuna ama kahawa kitu gani, au siku tuna ugali au kitu gani? Sijui kuna ugali mmeweka au kama ni ugali basi sijui wengine hatuwezi ugali wa usiku.
Nyie gaweni kwanza zile kwanza zile kule za moto.
Walillahi alhamdu, nashkuru Allah biidhnihi ala hadha alhal mujtamana hadha. Kunna nadhkuru siratun wa hayatun sheikhuna hadha Sheikh Mohammed Gullen alladhi wafahu Allah. Nasalu Allah bitawfiki min Allah an yaghfira khatayahu. Laqad عاش في هذا العالم فاستعمل حياته بخيراته، وهذا يعلمنا نحن الباقون في هذا العالم أن نعيش كما عاش شيخنا هذا. لقد بنى مساجد ومدارس العلم وساعد كثير من الناس باختلاف ألوان الناس، ساعد المسلمون وغير المسلمون. ولذلك ينبغي للإنسان عاقل الذي آتاه الله عمرا أن يستعمل هذا فرصة الحياة، لأن هذا الحياة حياة قصير، الإنسان يعيش حياة قصير وهناك مصائب، ولكن مصائب الدنيا أصغر من مصائب الآخرة. هناك حياة برزخية، الإنسان بعد أن ينتهي حياته في هذا الدنيا ينتقل من الدنيا إلى القبر، حياة البرزخية، وحياة البرزخية يبنى بحياة الدنيا. يعيش الإنسان هناك إن كان خيرا وإن كان شرا، ولكن بمقدار حياته. شيخنا هذا نرجو الله أنه من أهل الجنة. لماذا؟ لأنه عمل عملا خيرا، بنى مسجدا وعلم ناسا وعلم فقراء بغير مكان الذي عاش في القارة الأوروبية وما ذلك. وهذا يعلمنا الإنسان عاقل يمكن أن يعلم الناس ويساعد بأي مكان. يمكن أن تعيش في بلدك مثلا في تنزانيا، ولكن يمكن الإنسان أن يعيش أي مكان. وهذا حياة الصحابة، حياة الصحابة. إذا ذكرنا حياة للصحابة، أصحابي عاشوا مكة وعاشوا مدينة وعاشوا حبشة وعاشوا كالإمام إمام بخاري، إمام بخاري البخاري هذا وليس العرب هذا، إمام نصر الدين ألباني هذا، ما ألباني هذا. ولذلك نسأل الله بتوفيقه نحن الذين نعيش في هذا العالم نستعمل حياتنا بخيراته، ونسأل الله أن يجعلنا أمورنا صالحة ويؤتينا حسن الخاتمة. وما يعتبر في آخر يعتبر، لا يعتبر الإنسان بماله ولونه وجنسه، لا لا لا، هذا لا يعتبر، ولكن يعتبر الإنسان دينه، كيف استعمل دينه في حياته. لذلك إن شاء الله تكلمنا بقصير، نسأل الله أن يغفر له ويرحمه ويعاشه ويعطي حياته ويبدأ، لقد بدأ يبدأ حياته بخيرة. القبر روضة من رياض الجنة أم حفرة من حفر النار. لذلك ينبغي الإنسان نرد هذا الأمر، نرد هذا الإنسان، نسأل الله في هذا العالم أن يجدوا العالم مثل هذا الشيخ محمد Gullen، أن يجدوا. وماذا وجد؟ ماذا وجد هذا؟ تعلم دينه وتمسك بدينه، تمسك دينه والله ورفعه الله. ولد في التركي، ولكن العالم كله يعرف بأي؟ بسوء؟ لا لا، ليس بسوء، يعرف بدينه. وبذلك إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.